Unaweza ukatazama hapa kisha ukapata funzo. Najua wanaume wengi tunakuwa tunajiamini kwa kuwa tuna uwezo wa kifedha, tuna muonekano mzuri. Ndio, ni kweli unaweza kuwa na mwanamke wako mzuri kabisa ndani, unamhudumia, unampa kila kitu ambacho yeye anakihitaji na unajiamini pia kwa kuwa wewe una muonekano mzuri, lakini kumbe hivyo unavyojiamini kwake yeye ni vitu viwili tofauti, yani tofauti anavyokuchukulia. Na hapa kuna funzo ambalo tunakuwa tunaliona hapa. Tunaona kabisa huyu ni mwanamke wa Kawina ambaye ipo ndani na tunamuona Manyanya ambaye ni mfanyakazi, wanamuita shamba boy, akiwa ni mlinzi tu wa getini. Tunaona namna gani ambavyo bidada huyu ambaye anapata kila kitu kwa Kawina, lakini moyo wake wote umeshaangukia kwa mfanyakazi wa getini. Hili ni funzo ambalo wengi tunakuwa tunajifunza. Usijiamini kwa kile ambacho wewe unakuwa nacho, labda naamini au ni mwanamke wangu yupo nyumbani, nampatia chakula, nampa matunzo, hakuna chochote ambacho nakikosa kwangu. Sasa hapa tunatakiwa tujifunze. Picha halisi tunaiona ni kwamba Kawina anakwenda kazini na mwacha mke wake, na kuna muda anamlinda kweli kweli, akiamini kwamba huko nje anaweza akakutana na wauni, lakini kumbe wauni wapo karibu yake kabisa. Tunamuona hapo Manyanya, yes, yupo nyumbani kwake na ndio mtu ambaye pengine Kawina angetakiwa amhofie, lakini Kawina alitokea kumuona ni mtu wa kawaida kwa sababu hana madhara, anaonekana hana muonekano, havai, hapendezi, hana pesa. Kwa hivyo ingekuwa ni vigumu zaidi kuweza kumshawishi mke wake labda pengine. Kwa hiyo hakuwa na ule wasiwasi kivile, lakini kwa sasa tunaona kabisa ni namna gani ambavyo bidada ametokea kumpenda Manyanya na ameshindwa kuvumilia, anamwambia ukweli jinsi gani ambavyo anampenda. Tunajiuliza maswali, je, hawa wanawake ni kitu gani ambacho huwa wanakihitaji katika hii dunia? Kuna muda unaweza kuwa unafanya kazi, unapambana usiku na mchana ili mradi tu umridhishe labda aidha ni mkeo au mpenzi wako, umpatie kile kitu ambacho yeye anakipenda, lakini yeye sicho ambacho anakihitaji. Unampatia kila kitu lakini sivyo, kama kukuchiti na kuchiti tu. Wakati mwingine unaweza kaa huna pia akakuacha. Sasa unakuwa unajiuliza hawa watu wanataka nini? Tuangalie mchezo huu kisha tujifunze kitu hapo, namna ya kuweza kuishi na hawa viumbe. Mimi ni so mdau sana wa kusoma vitabu vitakatifu, lakini kuna maneno ambayo yanazungumzwa kwenye Biblia kwamba enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Sasa hapo ndipo hapo ambavyo kama utaweza kuishi na mke wako basi vizuri, ujue basi ni mwanaume mwenye akili, na hivyo basi inabidi utumie akili kuweza kuishi na mkeo. Lakini kama ukiona mambo gani yanaenda na magani fulani hivi, jua kuna sehemu pia wewe unafeli, kwa sababu umeshapewa tahadhari tangu hapo awali kuwa ishi na mkeo kwa akili. Yes, kitu gani ambacho unakuwa hukifahamu, kwa sababu hata wenyewe ukiwauliza wanataka nini, kuna muda hawajui wao wanachokuwa wanakihitaji. Na hapa tunamuona Kawina anaingia ndani, yes, anakuta bakuli ya kuwekea chakula, tunaweza kaita hot pot. Yes, iko pale ndani, lakini ndani kwa nani? Ndani kwa Manyanya, sehemu ambapo huyu shamba boy anapolala. Anashangaa ilikuwaje bakuli ya kuwekea chakula changu mimi kipo chumbani kwa shamba boy, vipi hii inawezekanaje? Alipatwa na taharuki, lakini kwa hali ya kawaida akijua kwamba huyu ni shamba boy, hana madhara na nini, lakini kama mwanaume lazima ushtuke, imekuwaje? Akabidi aulize. Manyanya akaa na shangaa shangaa, akaja bidada mwenyewe akasema, bwana, mimi ndo nimeitupa hiyo pote kwa sababu niliona haifai nikaitupa. Kwa hivyo Manyanya naona ndo ameitumia kama ya kwake kwa ajili ya kuwekea chakula. Ni funzo ambalo tunatakiwa tujifunze hapa. Jamaa ameshadanganywa kwa mara nyingine tena. Bidada tukiangalia ni namna moja ama nyingine anakuwa akimsumbua sana Manyanya. Manyanya hizi misha anazijua, anajua wanawake jinsi walivyo, kuna muda wanakuwa hivi hawaeleweki. Yeye akawa anajaribu kukwepa mtego ambao bidada amejaribu kumfanyia. Lakini leo hii katika episode ya 21 tunaona ni namna gani ambavyo Manyanya bwana uzalendo umemshinda baada ya bidada kuweza kumsumbua kweli kweli, kuonekana akimtaka kimapenzi huku akisahau kwamba yeye ni mke wa mtu na namna gani ambavyo mume wake anamjali na kumthamini na ana wivu na yeye, bila kuhofia usalama wa Manyanya pale ambapo ikitokea watagundulika. Hapa unaona kabisa Manyanya ameshaingia kwenye mtego sasa, hapa hawezi kuchomoka tena namna hiyo. Unafikiri baada ya kutokea kwa Kawina akaona hii situation ambayo inaendelea, kitu gani ambacho kitafuata? Kwa watazamaji, nafikiri hapa kuna kitu ambacho wanatakiwa wajifunze na kuna picha ambayo tunaipata hapo baada ya hichi kitu ambacho kinakuja kuendelea. Tukiangalia kuna upande mwingine wa Mudi Mzungu, tukiangalia upande wa kina Sekela, kitu ambacho kinawakuta na nini, ni picha ambayo tunaweza kusema ina mwendelezo mzuri na imekuwa ikivutia. Hapa naweza karudi kwa aliyekuwa mwigizaji wa tamthilia ya Dunia, Bidada, ambaye alivaa husika vilivyo na watu walimpenda sana, na kupitia yeye watu wengi sana walitamani kuitazama Dunia. Bidada ambaye alifahamika kama Matilda. Leo hii naweza kusema kwamba Huyu dada Leila ameweza kuziba nafasi ya Matilda ambaye alitokea kupotea katika mchezo hata season 2, hakuwepo Matilda, na kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba hakulipwa pesa hivi na hivi, mume wake kamzuia kucheza mchezo huo, lakini kaja bidada ambaye anafahamika kama Leila, ni moja kati ya watu ambao wameifanya tena ile scene ya Manyanya na Matilda ipendwe. Huyu Leila sasa amekuja kushika ile nafasi ya Matilda kuongeza kitu, na tunao leo hii tamthilia ya Dunia imeanza kurudi kwenye piki yake. Tukiangalia tunaona viewers milioni 1 wameweza kufika ndani ya siku 2, kitu ambacho hii season 2 ambayo ilianza ilikuwa haina iko kitu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hongera kwa Baba Asma kwa kitu ambacho anakifanya. Tunaona ubunifu wa aina yake, story inakuwa ikivutia na kuna namna ambavyo anaenda kucheza maisha halisi ambayo yapo katika maisha yetu sisi ambayo tunaishi. Ukiangalia maisha ya ndoa ya wanandoa wengi yako hivyo, na wengi hapa tayari wana la kujifunza. Sijajua umejifunza kitu gani hapa. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Regema Film. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.